Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ni marufuku ndugu zangu wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma na mtu yeyote ambaye amejipanga kununua korosho kwa Kangomba, huyo kwetu sisi ni mhalifu na hatutocheka naye. Wale wote watakaojihusisha na Kangomba tutawakamata kwa mtindo wa kata funua. Korosho oye! Korosho oye! Tutawakamata kwa mtindo wa kata funua. Kata funua, tunakupiga ngwala, unaruka juu. Ukisharuka juu unaanguka chini. Ukianguka chini tunakushika hapa, yani Tanganyika jeki, tunakupeleka polisi ili sheria kachukue mtindo wake, mkondo wake. Mhalifu yoyote humchekei. Hivi mwizi akiingia nyumbani kwako utasema, "Hey, mwizi toka. Mwizi naomba utoke." Utamwambia hivyo? Utamlemba lemba? Humlembi lembi. Na sisi hatutolemba. Hatutolemba kwa sababu yule ambaye amejipanga kununua korosho kwa mfumo ambao sio rasmi, tutamshughulikia kwa staili ya katafunua. Kama hamuelewi vizuri, kama kuna mtu anaweza kuvolunteer kule, aje hapa ili RPC atuoneshe demo. Kuna mtu yuko tayari? Aje hapa tuoneshe demo. Lakini nafikiri mmenielewa. Mtindo wa katafunua, tutakupiga katafunua bila kuangalia jinsia, umri wako na umaarufu wako. Tunataka tulinde maslahi ya mkulima. Tunasikia sikia huko Kangomba inaanza anza. Kama kuna mtu amechukua fedha yoyote kwa ajili ya kujiingiza kwenye Kangomba, ndugu yangu, rudisha hiyo fedha, itakutokea puani. Tunataka korosho yote iuzwe kwa mfumo halali wa stakabadhi ghalani na baadaye kwenye mnada kwa utaratibu ambao utaelezwa baadaye. Hatutokuwa na huruma kwa watu wote ambao watajihusisha na Kangomba. Atalipwa fedha mkulima sahihi, kwa uzito sahihi, kwa akaunti sahihi. Kwa hiyo yule ambaye tunajua si mkulima, na waomba sana wadau mumfichue. Kama unamjua mtu huyu hakuwa na korosho, leo anauza korosho, amezipata wapi? Na naomba viongozi wa vyama vya msingi, vyama vya ushirika, tusipokee korosho ambayo imetoka mikono haramu.